Mimi nimeshiriki katika kuzisajili hizi shule za kata. Zilivyoanza sivyo zilivyo leo. Kuna maendeleo makubwa mno. Alafu shule za kata, hebu tuwe na positive mind kwamba ndio hizi zimetulea, si ndio? Tumepata ajira. Unaona? Kwa hiyo jamani, tufanye juhudi na maarifa hayo tuliyoyapata katika kuboresha ufundishaji, maandalizi na utendaji kazi kwa ujumla, lakini zaidi ya yote ufaulu. Sio lazima wote waende A level, si ndio? Lakini watoke watoto ambao wana maarifa, ni wabunifu, anaweza kukaa na kubuni na kufanya kitu kulingana na elimu aliyoipata shuleni. Unaona? Sio natoka na zero. Kweli miaka 4 alafu mtu atoke na zero. Unaona inasikitisha, eh? Kwa hiyo tujipange kuanzia katika ngazi ya shule kuhakikisha kwamba maarifa haya tunayoyapata yanaleta tija katika maeneo yetu ya kazi.
Mafanikio makubwa tuliyopata ni katika eneo la vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Mradi umeweza kusaidia shule hizi laptop 5 pamoja na projekta 2 ili ziweze kusaidia ujifunzaji na ufunzaji. Lakini pia limeleta pamoja bodi za shule pamoja na walimu na uongozi wa shule, wamekuwa pamoja kusimamia ufundishaji shuleni, na imetuleta pia pamoja na wadhibiti ubora ambao wamepata nafasi ya kuona nini kinatokea katika ujifunzaji huko shuleni. Lakini eneo jingine la tatu la faida ni kuwaweka walimu hawa 200 pamoja, ambapo wanaweza kusaidiana online, kwa maana wanaweza kufanya taski, wanaweza wakachati, wanaweza wakaulizana maswali na wakapata majibu. Kwa hiyo maeneo haya makubwa matatu tumefanikiwa, lakini eneo ambalo tunalilenga zaidi ni ujifunzaji na ufundishaji shuleni. Na tunavyoongea sasa, kuna shule ambazo wanafunzi wake wameweza kufanya mtihani wa taifa kwa kutumia mtihani wa TEHAMA, yani ISS, Information and Computer Studies. Kwa hiyo kuna shule zimefanya mtihani wa kidato cha pili. Kwa hiyo ni fanikio kubwa, kwa sababu awali alikuwa wanafanya masomo yanayopungua. Hili ni somo la option, lakini ni somo ambalo ni muhimu na wanafunzi wetu wameweza kufanya mtihani na wamefanya vizuri. Kwa hiyo maeneo haya yote ilikuwa ni kulenga mwanafunzi afanye vizuri. Lakini shule zinazotekeleza mradi tumeona hata matokeo yake ya kidato cha pili na kidato cha nne yamefanikiwa na yameboreka ukilinganisha na miaka iliyopita. Kwa hiyo sasa tunapomaliza mradi tunahakikisha kwamba tutafanya ufuatiliaji kwa shule zote, lakini pia tuta encourage na walimu hawa 200 waliopata mafunzo wasibaki kwenye shule zao tu, waweze kusaidia na shule za jirani, kwa sababu shule zote zinahitaji kuenda kwenye digitali ya ufundishaji.
Nafikiri pale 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 school.
Uwe critical thinker, uwe designer wa somo na kuondoa ule utamaduni wa kwenda kwenye mtandao una copy tu kitu unapeleka kwa mtoto. Tunataka ukipata kitu kwenye mtandao basi uweze kuki-own mwenyewe, uweze kukimiliki, unakipitia, unakibadilisha, unakijenga vizuri, kisha na wewe unaweza kukiweka kwenye mtandao na wengine wakaweza kufaidi. Tuko pamoja? Hilo ndio lengo kubwa la kuwaweka kwenye hii cycle. Hatutaki kuishia tu kwamba wewe kweli unaweza kuwa una uwezo wa kutumia technology, unaweza kutumia njia mbalimbali za ufundishaji, lakini je, nani anafaidi na hizo mbinu ulizonazo wewe? Nani mwingine unataka naye akupe mrejesho wa kile ambacho unadhani unakifanya? Unaweza ukafanya vitu ukadhani uko sahihi, kumbe kuna mtu mwingine angeweza kukupa mrejesho ukafanya vizuri zaidi. Na ndio maana pia tumewaunganisha wote kwenye Community of Practice Program ambayo hata baada ya huu mradi kuisha, tunatarajia mradi huu utaisha 2020 mwaka huu, lakini kwa maana ya Disemba. Lakini bado tunataka ninyi kama wadau muwe mnaendelea, mnaweza kudesign somo mkaendelea kushare na mkaendelea kupeana mrejesho ili iwe endelevu, isiishie tu kwamba kwa sababu hakuna mafunzo ya ana kwa ana basi kuboreshaji wa ufundishaji utaishia hapo. Kwa hiyo tunataka muendelee hata baada ya haya mafunzo ya ana kwa ana.
Katika hii cycle ya mwisho tumejifunza jinsi ya kucreate videos. Kwa hiyo unaweza ukafundisha kwa kutumia videos ambayo umetoa labda kwenye YouTube. Una uwezo wa tumewezeshwa kwenye issue ya program ambao unaweza ukatoa sauti alafu ukaingiza sauti ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo inarahisisha kwa sababu unaweza ukachukua video ambayo ipo katika YouTube yenye sauti ya Kiingereza na Kiingereza kinachozungumzwa humo labda ni kile kigumu, kwa mfano cha Marekani. Sasa una uwezo wa kutoa ile sauti na kuweka sauti ya kwako wewe ambayo mtoto itamsaidia kuelewa zaidi kuliko kuichukua kile video kama ilivyo. Kwa hiyo kwa kweli mradi huu ni mzuri sana.